Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Nilifurahika sana kutembelea banda moja pale la mabaharia wanawake. Nafikiri bado sisi kama taasisi zinazosimamia usafiri wa baharini pamoja na DMI iko haja ya kujipanga zaidi kutoa fursa kubwa kwa wasichana wetu. Bado leo ukienda kwenye sekta ya usafiri baharini, ukienda kwenye meli zetu, wasichana ni wachache sana. Natoa mwito kwa wasaidizi wangu, tujipange angalau na sisi tutoe fursa kubwa kwa wasichana wetu. Sekta ya usafiri baharini muhimu sana. Ninaamini tukiwapa fursa wasichana wanaweza. Ndugu zangu, Captain Malia, wewe una uzoefu mkubwa. Meja General, una uzoefu mkubwa. DMI, naomba sana tujipange tuwasaidie wanawake. Kwenye sekta ya usafiri wa anga wako wengi sasa, lakini kwenye sekta hii bado. Air Tanzania ukienda kule tuna marubani kadha sasa wanawake, lakini kwenye sekta hii bado. Ninaamini sekta hii ni rahisi pengine zaidi kuliko kwenye sijui, mimi sio mtaalamu, lakini naamini sekta hii ni rahisi zaidi. Naamini tukiweka nguvu kwa pamoja tutaweza kuwawezesha hawa wasichana. Tuangalie wako wasichana wazuri, warembo, wadogo, tuwape fursa na wao, tuwape fursa wakasimamie sekta hii. Iko siku tutakuja juta. Mwenyezi Mungu ametupa heshima, tutakuja tumewasaidiaje wasichana, hasa sisi tuliokuwa sekta hii. Kwa vile captain na mwenyekiti Meja General na mtaalamu wetu wa DMI, wasaidieni wasichana wetu, wasaidieni wasichana wetu. Tunataka kuona captain siku moja anatoka Chake Chake. Tunataka kuona captain wa meli siku moja anatoka Chokocho. Mimi nimetoka Chokocho. Kama mtu anauliza miaka 40 iliyopita kama atatoka angalau Chokocho, watu wasingeamini. Lakini imewezekana na hawa wanawezekana. Kwa hiyo naomba sana, Mwenyezi Mungu ametupa heshima, Mheshimiwa Rais ametupa heshima, tuwasaidie wasichana wetu.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.